عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى.
Kwa hiyo tayari wakawa wamemfuata hawa wafuasi wa Musa. Walipokuwa wamemfuata yule bwana aliokuwa anagombana na mwenzake, alipomwona Nabii Musa anapita na yeye amezidiwa, akamuita aje kumsaidia. Alipofika pale Nabii Musa katika kumwokoa huyu bwana na kuleta suluhu katika ugomvi ule, akawa amempiga ngumi yule adui yake, akawa ameanguka chini na amekufa. Adui yake kafa, shia wake kapona. Ikawa habari ile imefanywa kimya. Yule bwana alikuwa mfuasi wa Nabii Musa akaondoka. Baada ya muda, Nabii Musa anapita tena katika mitaa ya nchi ya Misri, akamkuta yule yule bwana anapigana na mtu mwingine. Kisha akamuita, njoo nisaidie ewe Musa, nimezidiwa. Nabii Musa alipokwenda akawa anamtolea maneno makali na ukali aliokuwa anautumia, yule akapata hofu, akayasema maneno, wewe unataka kuniua mimi kama ulivyomuua mtu yule jana. Habari ikawa imevuja, imesikika, siri imefichuka kwamba aloua ni Nabii Musa. Akawa anatafutwa ili ashikwe. Akatoka mtu katika nyumba ya Firaun aliyekuwa mtu katika watu wa Nabii Musa mwenye kumpendelea kheri, akawa anamwambia, bwana, jamaa wameunganika, wanataka kukumaliza, sasa lazima utoke ukimbie. Ndipo Nabii Musa alipotoka akaenda katika mji wa Madian. Kule akawakuta mabinti wawili katika kisima waliokuwa wanasubiri kuwanywesha maji wanyama wao, na wakasubiri mpaka wanaume waliokuja na mifugo yao wamalize. Nabii Musa akawasaidia. Alipowasaidia wale mabinti wakarudi kwao, kumbe walikuwa ni watoto wa Nabii Shuaib. Waliporudi mapema, baba akawauliza, na wao wakamweleza msaada waliopewa na mtu ambaye ni mgeni. Akawatuma watoto wake akamwambia, hebu mleteni huyu. Mmoja akaenda akamwambia Nabii Musa, babangu anakuita akulipe ujira wa kazi uliotufanyia. Ndipo Nabii Musa alipokwenda kule akakutana na mzee Shuaibu kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, nataka nikulipe kwa kazi uliyoifanya na nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu. Nabii Musa akakubali, akaoa, akakaa muda pale, na alipomaliza muda wake akarudi na mkewe Misri. Njiani ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomletea wahi, akawa ni mwenye kumchagua rasmi officially kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.